Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, kulingana na mahali ulipo. Ni wakati mwingine, kwa majina naitwa Janet, nataka kuzungumza juu ya vile ndoa zitakapo, ni kitu gani tutakachokifanya ili ndoa iweze kukua, ku thrive. Kwa kizungu tunasema ku thrive. Iwe inaweza ukaifurahikia, unaona matunda yake na unaona ya kwamba uko katika njia ya sawa na mnaenda vizuri na mkeo na mumeo. Tulisema hivi kwa vitu katika clips nyingi zangu nimeongea nikasema ya kwamba Mungu alituambia, amna Mungu anatuambia ya kwamba Mungu akaona ya kwamba sio vyema mtu akae peke yake. Kukaa peke yako ni wakati umetoka katika utoto, umelewa mpaka ukafika miaka ya 18, 20. Hapo tunaanza kukufika yani ile level ya kuona ya kwamba siwezi nikatoshea kwa nyumba ya mzazi. Nime outgrow, nime overgrow. Na unaanza kujifikiria kama mtu from there then what? Maana hapo umesoma, umemaliza college, labda ulikuwa university umemaliza, umeanza kukua na ukaanza kujua upweke ni kitu gani. Maana ukiwa mdogo wazazi walikuwa wana, oh, mambo Janet, umeshindaje? Oh, nini nini, chukua hii pesa uende kwa mtambo wa kusiaga mahindi ulete unga, kimbia hivi ukatafute kuni. Lakini unapokuwa sasa inakuwa hawana domination ama hawana ule ukuu wa kutawala. Umefikia kiwango cha kujua kujitawala na kutaka kufanya mambo yako. Hapo ndio tunakuja katika sasa mambo ya kusaka mke ama kuasi ukapera ama kupata jiko. Na sasa kwa nini mtu anapata hii jiko ama anaasi ukapera? Ni kitu ambacho kinaitangwa companionship. Companionship ni wakati ume come of age na ukajua ya kwamba siwezi nikataka nikae peke yangu. I'm in my 20, I'm in my 20, 30, 40, which age you are. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba ni vizuri kusettle mapema ili uweze kuquench moto wa mwili katika ndoa, sio nje ya ndoa. Maana nilikuwa na demonstrate vile mtu ambapo anaenda kule nje anaanza kutest test. Hii ni hepo, naanza kutest. Huko nje anaanza kusikia tamu sana. Huyu ni msichana umeuma hivi. Ndio napata mwingine anasema huyu ni mwekundu lazima niume. Ile hapo ni ngumu kuliko ingine. Unaanza kutest test. Dada zangu na ndugu zangu, katika kule kutest, utakapo kuingia katika marriage ambayo ina companionship, ambapo sasa umepata mke na mchumba, sasa umemuoa, utaanza kukumbuka, oh, Njoroge alikuwa ananipeleka 40 minutes. Angalia huyu Njuguna ananipeleka 20 seconds. Sasa hapo ndio naanza kusikia we, hiki sio kile nilikuwa nataka. Naambia watu wacha kuonja onja nje upate experience. Ukija katika ndoa utaweza kuwa hata utaweza kukufa katika mental health na shida. Maana tumeumbwa tofauti na miili yetu ni tofauti na tumetoka katika structure ya miili tofauti. Utapata watu wengine wako hivi, mtu mwingine ako hivi, na ukienda huko nje na wao, utakapokuja katika real thing utaumia. Kwa hivyo I tell people usianze kuonja onja kule nje kabla kuingia katika ndoa. Na ukiingia katika companionship ujue ya kwamba ni mpaka kifo kikutenganishe. Na kuna mambo watu kule nje wanakuja wanatuunganisha, wachungaji wakisema kwa ubaya, kwa wema, mpaka nini. Naambia watu tuwe katika imani ya Bwana, atuwe positive wakati tunaunganisha watu katika ndoa. Tamka mambo mazuri. Mungu alipoumba mbingu na nchi aliona ni nzuri, akasema it is good. Maana ndoa ni nzuri na kitu cha Mungu. Tuache kuweka magonjwa ndani na umaskini. Waombee watu ukiwaambia ya kwamba mtafanikiwa, mtaendelea, mtapata watoto, mtasonga mbele, mtaendelea. Maana haya mambo mengine tunaofungwa nayo katika ndoa, shetani anachukua nafasi kuletea watu wagonjwa katika ndoa, maana uliakiri wakati unaunganishwa katika ndoa. So unaweza tafuta maneno mazuri ukamwambia mwenzako wakati mnakuja katika ndoa. Na hapo mbele mkamtumainia Bwana ya kwamba atawapigania na atawawezesha. Nobody wishes any evil. Evil may come but you will overcome because wewe uko na Mungu na Mungu yuko na wewe. Maana alisema ukikaa ndani yangu na neno lako likaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, chochote utaitisha kwangu nitakupea.
Hiyo ninaona katika Yohana na linasema hivyo. Kwa hivyo tunapokuja katika hii ya mambo ya kuonja honja na umekuja katika companionship ukapata si chicho kile uko unataka, itabidi uvumilie, maana sasa umekuja katika ndoa. Ndoa si mahali pa kukaa mpaka ufe, ni mahali pa kuthrive, ni mahali pa kukua pamoja katika companionship na intimacy. Intimacy ni nini? Ni wakati unamsikia, unamfeel mwenzako. Watu wa kidunia wanasema hiyo ni size yangu, namfeel. Namfeel. Unamsikia katika fingertips, hata ukimshika hivi unamsikia, unamfeel. Lakini hicho kitu kiona kimeshaisha, kinasikia, yani you don't feel like that this person ako katika hata mind yako. Jua kwamba hicho kitu usipokifanyia kazi kitafall, na hakuna kitu mbaya kama ndoa iliyo fall. People are hurt, they are broken and some never recover all their day. Wengine hata waunganishi maisha yao mpaka kifo. Maana ndoa si mahali pa kuchezea. Ndoa ni agano, covenant. Kabla uingie katika agano hili linaitwa companionship ya mke na mume, kuwa careful. Maana pale usikimbizwe na upweke ukasema acha nioe. Fanya mahesabu yako na Mungu. Ndio ukiingia pale ujue hapa nimesettle na nimempenda huyu msichana ama huyu mwanaume siku zangu za maisha yangu. Ndugu zangu na dada zangu. Wakati wewe ni rafiki wa mtu, unausikianga kule mitaani wakati tunakuwa, utaanza kusikia Janet ako na boyfriend. Huyu boyfriend ndicho kifaa kizuri sana cha kukuoa wewe. Boyfriend anakuanga ndicho kifaa kizuri cha kukuoa wewe. Maana unaposema huyu ni boyfriend, unamaanisha ni mtu mko na any serious matter. Mara nyingi watu hata waolewi na maboyfriend zao. Wanaona huyu mtu oh, ni kimwana tu, no, kibisi tu, no, it's just somebody to pass time. But the friends that you have, either a man or a woman, are the best people because you can joke around, talk and again, and settle things pamoja amicably. A wife should be like that. A wife should be a friend, not a stranger, somebody that hamna mwingiano. Lazima muwe na mwingiano mzuri. Nilichukua nikasema jiwe ambalo limetoka hapa chini na jiwe ambalo umelitoa baharini ni mawe tofauti. Jiwe la baharini lishakuwa soft sababu limepigwa na maji mpaka ukishika kako very soft. Inashinda na maji, inapigwa, inapigwa, inapigwa mpaka vile miaka limeenda kanakuwa soft. Nao ukianza uhusiano na mtu hata kama mlikuwa mabeshte, amkuangi very soft together. Lakini ile mambo ya kukwazana nini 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 nini, mkivumiliana mnafikanga level ya kuingiana vizuri, mnakuwa mnasikia ai, this is, huu ni mpenzi wangu, huu ni rafiki yangu. Haswa wakati umeamini na umeamua this is what I want. Ukivumilia ile mkwaruzano inaendelea inaendelea mpaka mnasikia mmekwaruzana mmekwaruzana mpaka siku moja unasikia ni soft stones, ni soft bodies ambazo ziko pamoja. Ndipo nataka uifanyie ndoa yako kazi ukijua ni uchumba ama uhusiano wa kindoa, companionship ya intimacy ya umilele. Umpende mwenzako na umfanye rafiki. Usipomfanya rafiki utaumia. Kitu kingine nataka niongee ni lazima ukuwe sexually active wakati umekuja katika uhusiano wa kindoa. Maana naongea juu ya ndoa ambazo zita thrive ama zikue. Ukuwe sexually active. Wakati tunaanza kufika miaka ya teens, miili yetu inakuanga very active for sex. Hata wakati unaweza tu umeketi mahali ukaanza kusikia kamwili kana tujoto joto, labda umeona kama mwanaume ama kasichana mahali. Hiyo ujoto usiiache. Fight ile kuwa na msisimuko wa mwili wa mkeo, si wa kila mtu kule duniani. Uwepo huo unasisimuka na mkeo, unamsisimukia kwa soft touch, na usimshike titi tu. That is not how we go about it. Hiyo inakaa irritating and strange. Go slowly. Every part of the woman is a place to touch. Even nywele zake, mwambie jamani, nywele zako leo ni ziko sawa, eh? Unamtap tap tu. Unamtap tap tu before hata uje kufika kwenye ile sensitive areas, ashasikia umemcomfort. Because women wanapenda kucomfortiwa. Ni kama vile cat. Cat kanapendanga tu kushikashikwa. Pia kadogi. Ukishika shika kadogi pale unaona kameinama hivi kanaanza kusikia vizuri. So ndugu zangu na dada zangu, lazima tukue sexually active with our partners. Not any other partner, not outside there, but our partners. Because wakati tuko kule nje na tunakuwa sexually active, tunaangusha agano yetu. Tunaingia katika mambo ambayo yatatumaliza. Utakureduce to nothing. Because wakati umeanza kwenda wanawake wengine, unashukishanga, unakuwa slice ya mkate.
Unakuwa kitu hakina mbele wala nyuma. Wanaume wengi wameangushwa na wanawake. Tutaanza tu na Samsoni wa Biblia. Alimalizwa, akatolewa macho mpaka akapelekwa prison. Mtu ambaye alikuwa anabeba gate mzima akiwa amepakwa kupiga Mfilisti Delilah, akatumia mbinu za kumuuliza nguvu zako ziko wapi? Nguvu za mwanaume ziko huku kwake, ndio mafuta yake yapo, anointing. Wakati unaenda kuchovya chovya chova chova chovya cheva, ile glory yako inaisha. Unaweza pata na ugonjwa na ile glory ya kuwa unaweza shika vitu zikashikika inakuwa imepotea. Unashika mali ikipeperuka, unashika vitu zikipeperuka, because what was sensitive ambayo ingekukava ni wewe ukiwa na mke wako unakavana katika glory. Kwa hivyo watu wangu na ndugu zangu, limia ndoa yako, limia mapenzi yako. Kama umefall in love useme umesimama. Hapo ndipo mahali pa kukuwa sensitive sana kujua mke wangu anapenda aje, anapenda kupelekwa na rieng gani, anapenda kupelekwa na mbio gani. Rieng ni rhythm, ni rhythm gani mke wangu anapenda, ni kitu gani mpenzi wangu akipenda anapenda. Maana ukienda hivi uletea mke karinda kama haka kangu kana shine, I love bright colors, that woman will be very bright, will be very very joyous. And how expensive is this dera? Shilingi 300. People of God, only 300 shillings. This is a dera, is a dress long to the feet. It is not about the much you spend to a person, it's how intimate you want this thing to be. Ati umeenda hivi na ukakuja na ndizi tano. Maybe you had two babies and you and your husband. Hi, it is really, really something. Umemwambia mpenzi wangu oga tuende supermarket. Hata kama tunaenda kurusharusha macho tukifanya window shopping, siku moja tutakuwa na pesa, tutakuwa tukinunua hizo vitu kama kupanda sijui nini hapa na kwenda hivi. Lazima mtiane moyo. When it comes to this companionship, muwe marafiki. Marafiki ni watu wanasemanga hata tuende. I have my friend called Mother. I love to touch her name. I love to say her name. One day me and Mother, because we had used to be doing some foolish things even in Machakos, in my village, tulikuwa tunaenda hata supermarket, tunaenda kutembea tu zile za wana. Tunasema angalia hii panty. Oh, angalia hizi viatu za 5,000. Angalia hapa. Siku moja akanitembelea vile tu tumeanza kupata mahusiano ya kindoa. She had just gotten married. I had just gotten married. No, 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 not yet. I was in college and she was dating a man but not yet married. But now just ile she's in the process but not yet there. Akanitembelea akaniambia, oh, twende Naivas Nyali. And then when she came, tukaoga tukaenda, because she was spending with me here, tunaenda beach na tunaenda kutembea. Tukaingia ile coffee house. Tukaambiwa chai ni 250. People of God. Mother slapped my hands. Told me I can't pay tea for 250. Tukaenda hivi na kapseri, tukaambiwa labda kikombe ni 300. I can't remember exactly the prices. You know, we came out laughing. We said we can't buy that. We better buy a packet of it tukakunywa nyumbani. That's how friends can have one now. Even at the level that you are with your partner, joke at that around that place. One day you will remember, just like I remembered my friend Mother. She's a mother now with children. I am a mother now. She's also married. I'm married. People of God, rafiki ni mtu ambao mnatengeneza memories pamoja ambazo mkiwa miaka ya baadaye, evening time, mtasherekea na mtafurahia. Kwa hivyo intimacy ni ile connection unaifeel, rafiki yako, mume wako, mko na connection fulani ya urafiki. That's why I'm telling you, lazima mpendane, muwe mnaweza mkagossip about anything. Unajua gossiping, you can talk about anything as partners. Mnasema, oh, unaona, I don't want to say it because I'm born again, so people will not say that Janet gossips. Unaona kile kimama cha huko, kinakuanga na wana sana. No, no, no. We are not saying that you will use that language, but you will talk in a way that uta pass time with your friend. Oh, bas, ni lie. Bas, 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 bas. Sorry for that, people. Kwa hivyo, I have my guys here. This is lie. Bas, tuongee, bas, bas, bas. Bas, naongea hapa. Bas. So people of God, so people of God, I am saying is somebody that you can pass time with, somebody that you can gossip with, somebody that you can talk some nonsense with. Because women are sensitive, they love to be listened.
Wanawake wako very emotional katika mambo mengi. Wanataka kusikizwa, wanataka kufurahishwa katika kusikizwa. Uwapatie msikio wao. Usianze kuambia ati nitasolve, maana wanaume wanajua kusolve tu vitu vitu vitu, labda ako na pesa ama iko hivi, yani nitasolve hiyo. No, kuna wakati mwanamke anataka tu kusikizwa, kupatia mishene kile kilifanyika mtaani, oh, mke wa fulani, takataka mingi za kupita pita kanisani kuko hivi. Msikize. Mwanamke ambaye husikizwa na mume wake, hiyo ndoa huendelea, ina thrive. Maana we are talking about ni vitu gani zitafanya ndoa iweze kuthrive na kuendelea vizuri. Mtu ambaye anamsikiza mke wake, ile ndoa ina thrive. Na kuthrive ni kwenda mbele, kumachua, kupata matunda na kuwa ndoa nzuri. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, mpende mwenzako, mwe mnaweza ongea about anything, whether spiritual, in the world, pray together and even do things together. Maana tukija katika masaa 24, ndugu zangu, let us come to reality of calculation. Useme utafanya ndoa na mpenzi wako, hata kama ni lisaa moja, mmemaliza mambo ya kindoa. Sasa ukimaliza mambo ya kindoa, hiyo ni lisaa moja. Hiyo masaa imebaki ni 23. Ulikuwa ufanye shughuli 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 zingine ziishe. What were you to spend other times with? Hata kama you were to spend 8 hours at work ama 10 hours, what is the other time for? Will you just be sleeping lazily? That's why you should be talking more with your partner, talking more about what you want to do, hata kama itafanyika, because faith, people of faith wanatembea katika imani, na imani ni kuongea, ah, mi nitakuwa mkuu siku moja, nitajenga kimansion, siku moja nitakuwa na kigari. Speaking faith, na uanze kuwork towards that. Speak with your wife faith, talk to her. Kwa hivyo mambo haya, Mambo haya ya kindoa yanataka uwe rafiki, uwe boyfriend ule, yani man friend wako, yani si man friend ule wa nje. I'm talking about your husband being a friend, a man around you. Unasikia, is my friend, is my husband, is the father of my children. Akona hizi qualities zote. Maana wanaume wengine wanakuwa absent fathers, absent daddies, absent husbands, wako tu hapo, eh? Na hii kitu ukiwa absent, mwanamke anaumia sana, anaumia sana, na naona ni kama hiki kitu hakiendi. So Kitu ukitaka kilast ambacho ni hiki kihusiano na unataka kithrive, mpende mwenzako, mpende mwenzako, mfurahie mwenzako. Tumesema ya kwamba people can fall in love and fall out of love because we are human people, and human people love variety of things, especially men wanapenda kuona variety. Oh, ameona dada mwingine hapo ofisini anapita hivi, naye mke wake labda ako hivi, unakuwa nayo ni mambo ingine, but lazima uweke covenant na macho yako ya kwamba you are not interested by those things. Kile kisima cha mkeo kinakutosha. Pale unapochota maji au maji yako ni masafi na yanakutosha. Because brethren, if you found yourself not sick, especially with viruses like HIV and other things, not that you have done so big to have all this, but you have to thank God and stay closed, as in ujifunike nguo zako na garments zako ziwe safi. Kule nje kuna mambo mabaya yanayotendeka, utaenda kuyatafuta na yatakuumiza. Palilia uhusiano wako na mwenzako na utafurahia ndoa. SMS mwenzako, muulize, "Darling, unaendeleaje leo, unatufanyeje?" Eh? Mpatie time, unapigia simu na unanyamaza, umuulize, "Leo darling, wewe ulikuwa unataka tufanyeje? Kwani ulikuwa unataka leo tukule nini?" Kama unaongeanga sheng, mwambie, "Leo tuna dish nini? Waonaje leo? Kama ni weekend, una mpango mgani na hii weekend?" Mke akwambia labda hizi nguo tulikuwa zioshwe. After kuosha nguo na kupanguza nyumba, what did you want to do? That person who you are giving the ears, huyo mtu ni mkeo, huyo mtu ni mumeo. Watu wanaitwa marafiki wa nje wamevunja ndoa za watu nyingi sana. You are giving too much energy and strength to outside world, and you can't even give that energy to your own maker. You are giving so much energy to the outside world. Unajivunjia mambo mengi sana. Area to uka give your hours to your family than giving it to the world. The world needs Jesus, encouragement, love, but your family is number one priority. God being the number one, your family is second in the name of the Lord.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nawatia moyo sana. Mungu unaweza usikia upuuzi wa mumeo hata kama ana maujinga zingine hapo. I don't say that there is anybody that is full, lakini communication zinakaa tu foolish tu, mnazisikiza hapo mkiwa hivyo. Maana neno la Mungu nasema na Adamu na Hawa walikuwa uchi na hawakusikia haya, hawakuona haya. Unaweza kuongea chochote na mwenzako na ukasikia uko sawa. Nawe ukiambiwa na mwenzako chochote, please do not attack them with their weakness, because everybody has their weakness. Love them the way they are, treasure them and just continue with your journey na mtafurahia. Usimmock mwenzako because of your weakness, ati uanze kumdharau mwenzako, labda mlishare kitu akakueleza tu hizo mambo mambo za kitambo, vile amepitia, vile anasikia, vile amekutana na ushiti mwingine, labda job. Nataka uweze kumfurahia mwenzake, hata mwenzako na weakness zake, na unamuombea na unamstrengthen kwa kumcomfort na kumtia moyo. It is workable and it is all coming with paying a price of friendship na kupay attention ya kubuild one another na kujibuild ili muweze kuwa na boma ambayo ni strong. Many people emulate people like Barack Obama and their marriage. Many people look at other people outside that wamekuwa na marriage zimesimama, one partner, one man, one woman, na wakawa wame stand out for many years. But when you listen to those couples, wakati unawasikiza wale wapenzi wanapotamka mambo, unasema hawa watu wamepitia katika counseling, wamepitia katika kujipima na kuwaza mpaka wakajikubali. Maana unaweza kuwa umeolewa na mtu, kwa mwingine unaona ni mzuri, umeolewa na mtu na huko nje mtu anasema ai, mume wake Janet anakuanga mzuri, but zile weakness ule mama anavumilia zinakuwa ni too much. Unaweza kuwa mke fulani ukasema ai, yule mwanamke si anakuanga anajua kuvalia na si anakuanga karembo, lakini zile weakness ule mwanaume amevumilia, they are unspeakable. Kwa hivyo usianze kutupa macho kwa mtu ukaanza kusema wanaendelea vizuri. Usipime na macho. Wale watu wamepitia kwa maji marefu na maji madogo, wamepitia mambo magumu, ndiko ukaona wakasema wana 10 years, wana 15 years, hata wengine wana 20 years. Na tunaishi na watu wengine wanaitangwa narcissistic men. Na narcissistic women. Wako hapo tu wakiwa na era zao za kila siku. Na kuishi na mtu anaitwa narcissist ni kitu kigumu sana. Maana ako na ego ambayo ni kiburi na pride na kila kitu hapo. So people of God, lazima tukae katika penzi la kweli. Maana unaweza kuanza sawa katika ndoa, unaonanga harusi kubwa, hey, tunaimba pale, sweetie sweetie, haikuwa rahisi nifike leo hii, sweetie sweetie sweetie, haikuwa rahisi. We wanaanza na hiyo volume. Kufika pale unaanza kuanza kuona ma weakness ya mtu fulani huko unamjua. Unaanza kusikia hii ngoma ni kali. People of God, watu wanaweza kuanza vizuri na wasimalize vizuri. Kila kiko ukiingia katika ndoa, be focused na usikue usianze kuangalia kando na kando, ukue uanze kutoa mawazo yako kando, uanze kuangalia labda ndoa ya fulani wanaendelea hivi na ndoa ya fulani, na ile mission ya wamama wakikaa katika chama na katika vikao vya wamama, oh, mume wangu ananifanyianga, oh, na sisi tuko na project nyingine Nyali, sisi tuko na project nyingine Runda, oh, Westlands. Unaanza kubomoa vichwa za wamama wenzako, maana zile ma project mko nazo na mume wako ni kubwa. We need those projects, lakini please build them. Waambie umetoka wapi na mmefikaje hapo katika mambo ya kuanza kujenga Runda ili muweze kufika mbele. Today's world haijui kujenga in stairs. Wanataka kupata vitu siku moja pa na wajenge na hiyo siku moja. Hata waliokuwa wanajenga Babiloni hawakuwa wanajenga hivyo rahisi, mpaka Mungu akafika wakasema, hawa watu vile wanakuja, wacha nichanganye lugha zao. Mjenge na umoja, na mkijenga na umoja, shetani akitaka kuchanganya lugha zenu ili mchukiane, mumuone kwa mbali. Maana shetani ni ule ule nyoka ambaye anachanganya lugha za watu kuwaharibia maono yao ya ndoa. Ndoa nimesema zinaanza vizuri, switi switi, na zinafika mahali watu wanalemewa. Hiyo sio sehemu yako katika jina la Yesu. Utafaulu na utakwenda mbali. Nimesema wanawake wanataka mtu wa kuwasikiza na mtu wa kuwasoothe na mtu ako tu hapo. Na Kalekye akasema, oh, blasi.
Hata Kalekye hata alafu kukapanda kukashuka. Women wanataka hiyo mishene yote uwapatie polepole, na labda wakupatie hiyo mishene, kazi yako ni kugush out tu. Ukisema ah, halafu kukaendaje? Alikuwa ameolewa na kazi ni wa kazi ni wa kazi ni wa kazi. Halafu mama yake mama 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 mama, unasikiza tu huyo mama wote. Alafu kazi yako ni kusema wa, na ilikuwa kweli hiyo maisha yao ilikuwa ni ngumu sana. You don't need to solve anything. You don't need to listen. Ili mpass time pamoja. But if you are not that, utaki ule utoi, wamama wanakuanga na utoto mwingine hapo ndani. Utaki hiyo utoto ya kuweza kusikiza mwenzako na hiyo takataka zenye unaona ni takataka, hii safari haitawezekana. Eh? Hii safari haitawezekana. Ati Saturday uko kwenye band ya Kativu anakuja town. Umesikia sijui yule mwenye ameimba Stella, Stella wangu amekuja, amekuja. Umesikia Spice, Rich Spice anakuja. Uko kule Nairobi. Yeah? That time is not there if you are a married man. And if you are spending time kuja kwa mwenzako umuulize, mimi nilikuwa natamani hata nikaone wimbo za fulani anakuja kuimba Mombasa. Nani huyo? Oh, fulani. Nasi tunaenda pamoja, nunua tiketi mbili tuende tukajivinjari zote. Because unaenda unapata mwanamke kwa club, unaanza kumfurahisha ukimpatia tips na unamnunulia pombe na ukinunua nyama mnakula pamoja na ule mwanamke. Kwa nini usiende na mwanamke wako mahali mkakula pamoja na mkasherekea? Because your woman is the best thing that God gave you. Is the person that mnaonana mkiwa naked na mnalala kwa kitanda kimoja pamoja. Mpende mwenzako na uachane na kiburi. Kiburi kinaongoza mwanguko mkubwa. Kwa hivyo wadau na wapenzi wangu, unafika nyumbani ukisema oh, Manchester wamewin. Mimi mwanamke hatataki hiyo mambo yako ya Manchester. Anataka ufike nyumbani na uweze kufika nyumbani na uweze kuwa mtu wa kuadvise kitu ambacho labda alikuwa amekuuliza, uwe na advice ambayo yataleta suluhisho katika mambo ya nyumbani. Kama kuna shida yoyote ya identify, ione hii ni shida hii, kama vile nimeshika kitabu cha watoto wangu cha coloring, hii ni shida, tutaitatua aje? Na huo unaitatua kwa haraka. Shetani anatafuta nafasi, tuliambiwa neno la Mungu na kila wakati tukilisoma inatuambia kwamba shetani ni kama simba. Ana roam, akanazunguka huku na huku akitafuta mtu amle. Wakati hauko kwenye good terms na mke wako, shetani ukimpatia nafasi uanze kukaa mwezi, atachukua nafasi. Usifikiri wewe unaishi na mule mwanamke ati ni wewe unamtaka peke yake, ama unaishi na yule mwanaume ni wewe unamtaka peke yake. Shetani nakwambia kwa huko nje akiromrom. Kuna watu wengi sana wanamwambia you look so beautiful and you are so loving. I met another person just the other day pale nje. Hata sio mbali na hapa nyumbani. Akaniambia, Janet, imagine now you are a mother of 5 children. Sasa ndio unakaa kama msichana. Unakaa mnyororo. Unakaa kupendeza. Nikauliza, huyu naye ametumwa kutoka shetani, ametumwa na shetani yupi sasa? Nikamwambia secret ni kukaa katika maombi. Head tukaunda attack haraka, head on head, nimmalizie nguvu tusiende kupita hapo. Nikamwambia secret ya kukaa na hiyo ujana na hiyo kusikia uko renewed ni kukaa katika uwepo wa Mungu na kukaa katika maombi. Kwa hivyo dada zangu, kuwa na wakati, Kuwa na wakati wa kumsikiza mwenzako the whole story without even interfering. Unasikiza hiyo story yote tu ya mzee wako ambaye amekuja nayo, sikiza. Na baadaye mwambie, hai, wewe na hiyo story ni ngumu kweli. Hai, na hiyo rafiki yako anakuanga aje? Hivyo tu, anataka kusikizwa. So sikiza mwenzako na hiyo mambo yote itaweza kwenda vizuri. Tumesema companionship ni mtu ambaye wana exist wakikaa pahali pamoja na wanajengana. Kwa hivyo unaposikiza zile story, utaenda kuzisikiza na ujenge na mwenzako. Na ukijenga na mwenzako utafurahia. Wakati unasikiza zile mastori zinaondoa stress. Wakati unamsikiza mwenzako, stress zenye alikuwa nazo anazitoa, anaanza kuona huyu mtu naweza muamini. Wakati unasikiza story za huyu mwenzako, either mume ama mke, zinafanya ile urafiki uendelee na kuwa na bond, kuwa bond. Unaona huyu mtu naweza kumsikiza. Kwa hivyo saa ingine unasikiza story ikiwa long ya mkeo ama mumeo, mpaka kichwa inaenda mahali pengine, unaanza kufikiria, na ile lori yangu itatengeneza lini? Utaenda huko nje, lakini ile bado story unapewa. Akili utairegesha hapa, umsikize na uendelee na kunod, na uendelee kumwambia sawa mke wangu, mambo yote nitayafanya au unasema, na tutaweza kuendelea.
Dada zangu, nawatakieni kila la heri. Nikijua ndoa si rahisi kuijenga. Na hiki kitu kinaitwa companionship, kama hautakuwa nacho, ndoa haiendi. Kuna mtu utampata amekaa kanisani mbele na mke amekaa nyuma. Unaanza kusema, ai, mi hupenda hivi, naye mke wangu hupenda hivi. Hamna companionship. Wakati watu wako katika companionship, hata ukienda church hutaki kumwacha mke wako nyuma, unamwambia I'm waiting for you, we are going together. We are going together. So usianze kusema ukiingia katika companionship, oh, I mean I love this food like that and I love my... Lazima muje katika uhusiano wa kitu kimoja. Tunataka kupika ugali na samaki, mkule. Usianze kusema mimi napendanga hivi na mimi unapendanga hivi. Oh, companionship haina hizo vitu zinaitangwa napendanga hivi na mimi napendanga hivi. Lazima mfurahishane. Muje katika kitu kinaitangwa oneness. Na mkitembea katika oneness mtakula ugali yenu na mchicha na nyama ndani na mtafurahia. Si tunasema nyama zipikwe kando na mchicha ipikwe kando. Naye mama hataki kushinda kuchoka, anataka kupika nyama na mchicha pamoja. Usianze kusema ati chapati zangu zisiwekwe chumvi, siwekwe sukari. Naye mke anapenda chapati za chumvi. Sasa utapika chapati mara mbili. Kwa hivyo lazima mje mahali ambapo mnaweza settle pamoja, mkaweza kutembea pamoja. Ndugu zangu, usianze kusema mimi nakunywa strong tea na huyu anakunywa chai ya maziwa. It is going to bring so much effect in your relationship. Maana mmoja anavuta huku na mwingine anavuta. At the end of the day the relationship will be broken. Itakuwa broken kabisa. Itakuwa broken. Na ikibreak hauna ndoa. Na kama una ndoa unaanza kurudi tena kwa barabara ukatafuta, unaweza pata mwanamke mbaya ama mwanaume mbaya zaidi ya yule uliyekuwa naye. Mwanaume kama unataka kukaa katika companionship, usimpige mwenzako. Do not fight. Ni kama vile niko na watoto wangu hapa wakipiga kelele, msipigane. Wanashinda kupigana, msipigane. They are always fighting and fighting, fighting. Ndoa si mahali pa kupigana, ni mahali pa penzi. Mpe mwenzako penzi, na penzi linakaa utoto. Yesu akasema ufalme wangu ni kama watoto wadogo. Ndoa inataka mtu ambaye saa ingine anashukisha akili zinakaa ni kama zina ujinga wa mtoto. Si ujinga, yani ziko katika hiyo limitation ya utoto. Because now a full man wanting to touch, touch where and where, it's just inakaa utoto utoto, but that's how it has to be, my people. Mwanamke kutaka kulalia paja lako alafu mtap tap, hiyo ni utoto ama si utoto? That's the only way we go about it. Na hiki kitu kinaitwa ndoa ni kitu chenye kinafurahisha sana. Hakuna mwenye anakuambia ukalale na nguo, unatuanga unabaki suti ya Mungu ile ya kuzaliwa nayo. Wewe mwenyewe. Ujue hii ni agano kubwa sana. Unatoa nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka unaenda kulala bila nguo. Na kama unalala nguo labda ile nyepesi tu. Hiki kitu ni kizuri sana. Wewe unaweza kuchukua mtu yote pale njiani ukaenda kulala naye na ukamwamini miaka moja inaisha, miwili, 10 inaisha, ukazaa watoto. Ndugu zangu, dada zangu, I want to admonish you to know that your partner is to be given praise. Inafaa hata wakati mwingine umemfanyia mwenzako tena na ndoa unamwambia jamani, usiku katika unamwambia jamani, mpenzi wangu, nashukuru Mungu alinipatia wewe. Maana pia niliwaambia ndoa si sababu ya sex ati ndio sababu tunakaa katika ndoa. Si kwa sababu ya manyumba makubwa tunakaa katika ndoa. Ni ile tu kukaa katika ile companionship ya upendo, mnaamuka pamoja. Alafu mnakula na mnasherehekea kuwa mahali mlipo, mkijua Mungu anawapeleka pale mbele. It's not about things. It's about companionship. It's about the connection and the intimacy. Connection and the intimacy. Tusitesane katika mahusiano yetu. Ni wakati upi ambao umekaa katika nyumba yako ukafika tu ukamwambia mke wangu, nashukuru Mungu alinipa wewe. Naweza kwenda kazini nikafanya na amani nikijua nyumbani nanyi mko poa, sitapata makisirani. Kwa hivyo nawaombeeni muweze kujua ya kwamba ndoa ni kitu cha dhamana sana. It should be treasured because it is a treasure. Nilisema mahali panawekwa treasure za dhahabu panakaanga na security. Ndoa iwekwe security. You don't need an askari ambaye anabeba bunduki ya kuweka security, lakini security ya mind yako inajua kwamba mi am a married man na ujinga zingine si encourage. Mi am a married woman na si encourage maujinga zingine. For the glory of God, not for the glory of man. Mungu awabariki sana na awatende mema. Kwa hivyo ndoa zi thrive na zina thrive kwa maombi na kumpenda Mungu na kuifanyia kazi, because marriage is work.
If you sit down, it is broken. Thank you.